Jukumu hilo la kuweka hilo jiwe katika mahala panapostahili kuwepo. Walivyokubaliana, yani maana yake ni kwamba kwa mfano mimi hapa na Sheikh Sindano na Sheikh Msafiri na Sheikh Zaidi, wote labda tu tuna renki moja, na kila mmoja anahitaji ile heshima kwenye kumbukumbu abakie yeye ndio aliyofanya jambo hilo. Sasa mimi nataka nifanye hilo, Mwalimu Zaidi anataka afanye hilo, Sheikh Msafiri afanye hilo, Sheikh Sindano anataka afanye hilo. Kila mmoja akajiona hana nafasi afanye jambo hilo, lakini wakasema tutaridhia yule ambaye atakayekuwa wa kwanza kuingia hapa msikitini, tutampa heshima hiyo ya kuweza kuweka jiwe hilo. Muda si mrefu akaingia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema hadha al-amin wa kulluna naqbaluhu wa nardah, hadha al-amin wa kulluna naqbaluhu wa nardah, kwamba huyu aliyeingia, ndio nukta ya Sheikh Safiri, aliyeingia huyu al-amin ni mtu mwaminifu, wa kulluna naqbaluhu wa nardah, sisi wote tunamkubali na tunaridhia kazi hiyo aifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa busara yake na hikma yake alichukua kilemba chake akakitandika chini, halafu akachukua biadihi sharif, lile jiwe akaliweka katika kilemba kile. Alipoweka jiwe hilo katika kilemba, akawaamuru wale Makuraishi, Saadatu Quraishi, wale wakubwa Makuraishi, wanyanyue, kila mmoja ashike upande mmoja wa kilemba, kila mkuu akashika kwenye pembe moja, wakabeba lile jiwe wote wanne kwa pamoja, wakasogea nalo mpaka pale kwenye Al-Kaaba. Walipofika pale, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalichukua lile jiwe akaliweka yeye biadihi sharif fi maudhihi al-ana, katika sehemu ambayo mpaka leo hii lile jiwe liko mahala pale. Aliamua mzozo huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa heshima ya uaminifu, kwa sababu alikubalika na mwaminifu yoyote hukubaliwa mahala popote kwa wanayemkubali na wasiomkubali. Watamkasirikia kwa yote, lakini kila mmoja atabakia sema, lakini bwana katika uaminifu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, siku ya Kiyama, kitakaposimama Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya kazi ya kuamrisha mitume, kuwauliza mitume juu ya kazi aliyowapa ya kufikisha ujumbe kwa waja wake. Mtume wa kwanza atakayeanza kuhojiwa na Mwenyezi Mungu atakuwa Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza Nuhu, hal ballaghta, ewe Nuhu, ulifikisha ujumbe wangu kwa waja wangu? Nabiullahi Nuhu atasema naam, ndiyo ya Rabbi, nilifikisha ujumbe kwa waja wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuuliza Nabiullahi Nuhu swali hilo, na Nuhu baada ya kumjibu, atamuacha Nuhu awafate kaumu Nuh, watu wa Nuhu, nao awaulize hal ballaghakum, hivi Nuhu alikufikishieni ujumbe niliyompa kuwafikishia? Wala atasema hapana Rabbi, hakutufikishia wala hatukumuona. Mtume ambaye amefanya kazi ya kufikisha ujumbe kwa miaka 950, miaka 950 anafanya kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia, tunasoma katika sura Nuh, qala ya qaumi ibudullaha, enyi kaumu yangu mwabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na mumche Mwenyezi Mungu, wa ati'uni, na kisha mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake. Lakini hawa watu walipinga. Miaka 950 Nabiullahi Nuhu anawaamrisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya miaka 950 waliomwabudu Nuhu walikuwa ni Mwenyezi Mungu na kumwabudu walikuwa ni watu wachache sana.
Lakini baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu atamwambia Nuhu, atamuuliza, je, una shahidi yoyote ambaye atakayeweza kutolea ushahidi juu ya haya unayoyasema? Nabiullahi Nuhu atasema, naam ya Rabbi, ndiyo yeye Mola wangu. Atamuuliza, ni shahidi yupi ambaye atakayekutolea ushahidi siku ya leo? Atasema, Muhammad wa ummatuhu, watakayetolea ushahidi leo hii ni Mtume Muhammad na umma wake. Angalieni heshima ya mtume na heshima ya Mtume Muhammad, heshima yetu, heshima ya mtume na heshima ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba siku ya Kiyama sisi tutatoa mzozo wa kutoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kumshuhudia Nabiullahi Nuhu kwamba alifikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu dhidi ya umma wake unaikataa kwamba wao hawakufikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hali ni mbaya, upepo umezidi, amani haipo. Naomba nikabidhi fedha kwa kuwa mizunguko inaendelea, tutaendelea kuyazungumza, ni mambo ambayo hayaishi. Kwa hiyo inshallah naomba nisome kama ifuatavyo, maana na mvua ikija huku magari yote itabidi yalale huku mpaka kesho kutwa. Sasa hapa andaeni magodoro kwa wingi, au tutafanya itikafu leo hapa, hamna kuondoka. Inshallah naanza kutaja. Leo ni tarehe 25 mwezi wa pili, sana tarehe 10 Jumada al-Akhir mwaka 1439 Hijria, tukiwa katika msikiti wa Nurul Huda viwanja vya Mwadui. Kiasi kilichochangwa kwa kila msikiti. Jina la msikiti tunaanza na Kadiria Ndala Msufini, wamechangia shilingi 70,000.
Takbir.
Tambua Ndala wamechangia shilingi 48,000.
Takbir.
Istiqama Lubaga shilingi 60,000.
Takbir.
Mumin Mwasele shilingi 50,000.
Takbir.
Nurul Huda shilingi 108,000.
Takbir.
Madina Ndala shilingi 6,000.
Takbir.
Mufti Issa Shaabani Simba shilingi 145,000.
Takbir.
Rahmani shilingi 70,000.
Takbir.
Ofisi ya BAKWATA mtaa shilingi 16,000.
Takbir.
Kwa hiyo nakabidhi shilingi 573,000. Alafu kuna Ustadhi Ali ametoa mifuko ya simenti 10
Takbir.
yenye thamani ya shilingi 160,000.
Takbir.
Tunaingiza kwenye thamani au tutafute shilingi 700,000.
Inaingia kwenye samani.
Na mkabidhi nani? Hali imeshakuwa wasiwasi. Sasa Sheikh Saidi, njoo tusaidie kuhamasisha mchango. Salam.
10,000, 10,000, 10,000 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Sheikh Nasoro top. 5,000, 5,000 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mzee Kitwana top. 6,000.